Mimi anasema hivi, mimi siwezi piwa na mwanamke mwenzangu, tunaweza nyoroshana, nashika mahali natoshea, hata kama ni sikio. Imagine siwezi piwa ninyamaze. Huyu sasa, wewe sasa, ikiwa unataka kupigana na mwanamke mwenzako hawezi kukupiga wewe, baki nyumbani. That is why tunasemanga Gulf si ya watu wenye wako short tempered. Ukiwa uko short tempered unaweza shika mtu mashati umupepete. Gulf si yako, kwa sababu the moment unataka kuinua mkono juu upige bosi wako, umshike mashati, umutingize, umshike masikio, atoshe. Usisahau kuwa jela iko wazi pia. By the way, that is one of the reasons unapata watu wanawekwa kwa jela. Na usisahau ati jela peke yake iko wazi, hapana. Pia karibu kaburi pia iko wazi na kukaribisha. So if you are short tempered, wewe ni ule mtu wa kupiga watu. Ukipigwa unapigana. Mtoto akikutemea mate umeshampea slaps 10 at once. Saudi Arabia, Gulf si yako. Unaweza pigwa na village mzima. Don't forget hao watu wanaoana ma relative, so maybe neighbor ni brother. Wanakupigia, wanapigania masimu, wanakuja wanakutandika, unabaki ukiwa umetoshana hivi. Never try, never try. That is why ninaambianga mtu ukipigwa, don't be comfortable penye umegeuzwa drum. Unapigwa, don't be comfortable in that place. It is better you call your office. That is why kuna ofisi. Ofisi inakupigania, unarudishwa nyumbani ama unarudi kwa ofisi. Usipigane. Ninajua watu wanaweza ona hii comment wainunue. Hii hainunuliki. Hii comment iko na bei ghali. Hii comment usiinunue, utapigwa hadi utajisahau. Wacha upate kwanza, huyo mama kuna watoto wakubwa, bwana yake pia ako pale, utapigwa mpaka utatapika chakula yao yote umewahi kula. Usicheze. Na nawaomba msinunue hii comment, but kuwa mjasiri, unajiongelelea. Mtu anakupiga, unaleta drama the whole day na unakataa kufanya kazi, unagoma hadi unarudishwa kwa ofisi. That is the only way. Lakini kupigana is a no.